Jambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako. Msaada ninaouomba, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Niwezeshe kufikia subscription ya watu 1000 na zaidi, nitakuwa na shukuru zaidi. Na moja kwa moja tuweze kwenda katika neno lake Mwenyezi Mungu, na hii leo kuna ujumbe ambao ningependa kuuzungumzia, na ujumbe wa leo nimeupa kichwa, nifunze njia zako Bwana, nifunze njia zako Bwana. Tunaishi katika nyakati na ambapo mafundisho yamekuwa mengi. Tumeishi nyakati na ambazo tumekuwa katika makanisa mbalimbali, tumekuwa chini ya wachungaji mbalimbali, lakini ushaiambia Bwana akufunze njia zake. Si njia tu za lile kanisa unalolienda, sio njia za yule ambaye ni mchungaji wako, si njia za yule ambaye ni mzazi wako, lakini njia zake Mwenyezi Mungu. Huyu ni Daudi pale. Tuangalie katika Zaburi 32 kuanzia ule mstari wa 5 pale hadi wa 8, tujifunze jambo pale. Inaanza na kusema hivi: kisha nikakujulisha dhambi yangu, wala sikuficha uovu wangu. Nilisema nitaungama makosa yangu kwa Bwana, ndipo aliponisamehe hatia ya dhambi yangu. Kwa hiyo kila mtu mcha Mungu akuombe wakati anapopatikana, hakika maji makuu yatakapofurika hayatamfikia yeye. Wewe ndiwe mahala pangu pa kujificha, utaniepusha na taabu na kunizunguka kwa nyimbo za uokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoinenda, nitakushauri na kukuangalia. Usiwe kama farasi au nyumbu walio na akili, ambao ni lazima waongozwe kwa lijamu na hatamu, la sivyo hawatakukaribia. Huyu ni Daudi. Unaposoma hii sura yote ya 32 ama Zaburi ya 32, utaona Zaburi pale Daudi anaanza na kufurahia kwa sababu amesamehewa dhambi zake. Na kuna jambo moja ametuambia hapa. Kitu cha kwanza, kama unataka Mungu akufunze njia zake, njia za Mungu kwanza ni toba. Njia za Mungu kwanza ni kuungama dhambi zako. Na ndiyo maana anasema ya kwamba ukikiri na kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ukiamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Angalia pale kuna kukiri. Na pia unaposoma, sikumbuki ni mstari upi, lakini Biblia inatuambia kwamba tukiri dhambi zetu moja kwa mwingine. Yaani muende umwambie mimi nimefanya 1 2 3. Mbona haya yote? Kwa sababu Biblia inatuambia pia asemaye hana dhambi ajidanganya mwenyewe na anamuita Mungu mdanganyifu. Kwa hivyo katika maisha ya Ukristo na katika njia zake Mwenyezi Mungu lazima kuwe na toba, lazima kuwe na kuungama dhambi zetu. Na ndio naona Daudi hapa anaungama dhambi zake. Unaporudi pale katika Zaburi, unapoangalia kwenye Zaburi 25 mstari wa 4, anasema hivi: E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Huu ni Zaburi wa 25 na kifungu ambacho nimesoma ni Zaburi 32. Unaona Daudi katika maisha yake alikuwa anatamani zaidi kumpendeza huyu Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mungu anasema a man after my own heart, kwa sababu unaposoma huyu Zaburi na ambaye ameandikwa na Daudi, na wengi waliandika, lakini mara nyingi utaona Daudi anamlilia Mungu, utaona Daudi anataka kuwa emani mwake Mwenyezi Mungu, na huwezi kuwa emani mwake Mwenyezi Mungu kama haujaungama dhambi zako. Na ndio maana kila wakati, wakati wowote ule, lazima uungame dhambi zako. Usije ukajiona kwamba wewe ni mtakatifu zaidi. La hasha, usifanye hivyo, maana utakuwa unamuita Mungu mdanganyifu. Sijasema watu watende dhambi, la hasha, lakini ninachosema ni kwamba katika njia za Mungu kuna kutubu, katika njia za Mungu kuna toba. Na maana anapokufundisha katika zile njia, unaona hapa Zaburi vile tumesoma, anasema hivi: yeye alipoziungama dhambi zake ndipo aliposamehewa hatia ya dhambi. Kwa hivyo hautatembea tu ukisema kimoyomoyo, lazima uziungame. Na kuungama dhambi ni kuacha hiyo dhambi na usirudie tena, na ukijapata umejirudia tena, lazima uitubu tena. Na kuna mambo mawili matatu nataka tujifunze pale. Unaona anasema hivi: kwa hiyo kila mtu mcha Mungu akuombe wakati anapopatikana.
Hakika maji makuu yatakapofurika hayatamfikia yeye. Kwa sababu umetubu, kwa sababu umeungama dhambi zako, kwa sababu umemcha Mungu, umetembea katika njia zake. Pia Zaburi hapa anatuambia basi sasa wewe na ambao umemcha Mungu, wewe na ambaye umeweza kutubu dhambi zako, basi muite Mungu wakati unapopatikana na hali ambazo ni mbaya. Na pia unaona anasema na hata maji yatakapokuwa mengi aje hayatakufikia. Hapo ndio tunakumbuka mstari unaotuambia hata wakati shetani atakuja kama mafuriko, wakati ule mwovu atakuja kama mafuriko, Roho wa Mungu atainua kiwango. Na haizi inua kiwango iwapo wewe bado haumchi Mungu, iwapo wewe bado hautaki kuungama dhambi zako, iwapo wewe bado hautaki kumpendeza Mwenyezi Mungu, haizi akainua kiwango. Na ndio sababu hapa Zaburi anasema hayo maji hayatakufikia yeye, huyo mtu na ambaye anayemcha Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu atainua kiwango, yale maji yatapita chini, hayataweza kumfikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameungama dhambi zake, kwa sababu amemcha Mungu, kwa sababu ametubu makosa yake na kusamehewa. Maana Mungu ni wa neema, Mungu ni wa fadhili na huruma. Huyu Mungu huruma zake ni mpya kila asubuhi. Kwa hivyo kila wakati tunastahili kuingia katika toba, kila wakati tunastahili kutubu. Si kumaanisha kwamba tuishi katika dhambi, la asha, lakini ujue ya kwamba tunakosa, tumezaliwa katika hali ya dhambi, na ndio maana Yesu Kristo alikuja na akatukomboa, na ili atuondoe katika utumwa wa dhambi. Na anapotuondoa katika utumwa wa dhambi, utapata hata ukiangalia mtu vibaya unaanza kufeel guilty ndani yako. Ukiongelesha mtu vibaya unaanza kufeel guilty, lakini wewe unajipata unaongelesha watu vile unataka, lakini hakuna utofauti, hakuna hukumu yoyote ile na ambao ama dhamira yako imekufa. Mungu anasema nini? Nataka nikufunze njia zangu, na njia zangu ni kuungama dhambi zako. Njia zangu ni kunicha mimi, njia zangu ni kufuata maagizo yangu. Angalia pale vile anavyosema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoinenda ama utakayoiendea. Kumaanisha anapokufundisha na kukuonyesha njia unayoiendea, hautajipata mtu na ambaye anajikwaa kila mara. Ni kumaanisha kwamba umelishika neno la Mungu na umetembea nalo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeungama dhambi zako, Mungu amekusamehe, na pale anaanza kukufunza njia zake. Juzi tuliona kwamba jitwike nira yangu na ambao ni nyepesi, beba mzigo wangu na ambao ni mwepesi na laini, jifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa sababu gani? Katika kujifunza, yeye anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoienendea, nitakushauri na kukuangalia. Angalia, nitakushauri na kukuangalia. Kwa nini anasema vile? Kwa sababu anataka tumtumainie katika njia zetu zote. Anataka tuangalie yeye, atufunze na atuonyeshe njia. Mungu ataanza kutufunza wakati na ambapo tunaungama dhambi zetu, wakati na ambapo tumetamani kumpendeza zaidi. Na ndio sababu katika Mithali 3:5 na 6 anasema hivi, mtumainieni Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekufunza, kwa sababu umetubu. Katika haya maisha, katika toba kuna upendo. Katika haya maisha lazima tumche Mungu, na unapomcha Mungu ndio mwanzo wa hekima, kwa sababu ndio anasema unapomcha atakufundisha njia na atakuelekeza jinsi utakavyoenenda. Yeye mwenyewe ndiye atakayekufunza. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemcha Mungu. Na ndio maana hauwezi utakazitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mtumainie yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetembea katika njia na ambazo zinampendeza, kwa sababu umeruhusu akufunze, umeruhusu akuonyeshe. Na kuruhusu kufunzwa na Mungu kunaanza na wewe kukiri makosa yako, hiyo dhambi umetenda, ile ya kujua ya kutojua. Jifunze kila wakati kuungama dhambi zako mbele zake Mwenyezi Mungu, yaani kutubu makosa. Kila umetenda, enda mbele zake, mwambie Baba, nimetenda 1 2 3. Na kisha ukishafanya hivyo, ni kumaanisha unaruhusu Roho wa Mungu naye aje sasa aanze kukufunza, aanze kukuonyesha. Anasema utaisikia sauti yangu, ndiyo njia hii, ifuate hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeyashika maagizo yake huyu Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana anasema Daudi tu pia, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye anayemfunza, na kwa sababu yeye ameamua kumtumainia huyu Mungu na moyo wake wote na katika njia zake zote. Si kumaanisha kuna wakati unamtumainia Mungu na wakati mwingine unamweka kando. La asha, katika njia zako zote mtumainie yeye na atanyosha mapito yako. Kujifunza, yaani kumwambia Mungu, nifunze njia zako Bwana, inaanza na toba, inaanza na kuungama dhambi zako. Ukishaungama dhambi zako, unamruhusu yeye akufunze, kwa maana Roho wa Mungu aishie ndani yetu, atatufunza, atatuelekeza. Na ndio maana anasema nitakufunza na kukuonyesha njia utakayoinenda, hata wakati maji yatakuja, yaani wakati shetani atainua kiwango, yule mwovu atakuja kama mafuriko, Mungu anainua kiwango kwa sababu umeruhusu akufunze njia zake. Baba, tufunze njia zako Baba. Mahala ambapo tumefata mafikira yetu, mahala ambapo tumefata mambo na ambayo tumefunzwa yako nje ya neno lako Baba, katusamee. Na siku ya leo Baba, tuwezeshe kusimama na hili neno, na ili ukatufunze njia zako Baba, ukatuonyeshe njia zilizostahili na zinazo kukupendeza Baba. Maana unatuambia tunapofanya hivyo, hata wakati maji yatakuja yakiwa mengi kiasi gani, hayatatufikia, kwa sababu wewe utainua kiwango. Unatuambia kwamba wewe utanyosha mapito yetu, kumaanisha kwamba hata yatakapokuja wewe utainua kiwango chetu, utatuinua juu zaidi, na yale maji hayataweza kutufikia. Mfalme wetu na Mungu wetu, tusamee katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Uko pale mtazamaji wangu, na labda unasema ningependa kumpokea Yesu Kristo. Haya mahubiri umesema nataka kujifunza kutoka kwake huyu Mungu. Na uwezi ukajifunza kutoka kwake Mungu kama ama hawezi akakufunza kama haujamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninaungama dhambi zangu, nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, nipokee, ninakupokea. Nijaze na Roho Mtakatifu aniongoze katika safari. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Umeomba ile ombi la toba, tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafa na siku ya tatu akafufuka. Enda pale, ambia mchungaji niliokoka kupitia YouTube, na kisha kuongoze katika mafunzo na ubatizwe kwa maji mengi. Mwenyezi Mungu akubariki na kwaheri kwa leo.